Yo, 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 karibuni tena katika kipindi cha Tujifunze Nadharia ya Music kwa lugha ya Kiswahili. Kipindi kilichopita tulijifunza majina ya noti na thamani zake. Kipindi hichi tunaenda kujifunza mapumziko. Tunaenda kujifunza mapumziko. Mziki sio sauti tu, kuna mapumziko na mapumziko hayo ndio yanaleta uzuri zaidi katika music. Kwa hiyo kama tulivyosema kuna note ambayo inaitwa semi breve au noti nzima kwa Kiswahili. Hii inaitwa minim au nusu noti. Hii inaitwa crochet au robo noti. Hii inaitwa quiver au kinane, na hii inaitwa semi quiver au nusu kinane. Na tukasema kwamba semi breve ina mapigo manne, hii minim ina mapigo mawili, crochet ina pigo moja, quiver ina pigo nusu, na nusu kinane au semi quiver ina pigo nini? Robo, si ndio hivyo? Kwa hiyo majina yanaenda sawa vile vile. Hii inaitwa semi breve rest au pumziko la semi breve au pumziko la nusu noti. Hii inaitwa minim rest au pumziko la nusu noti. Hii inaitwa crochet rest au pumziko la robo noti. Vivyo hivyo hii inaitwa quiver rest au pumziko la kinane, na hii inaitwa semi quiver rest au semi quiver rest au nusu kinane, sio? Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo alama hizo utakuwa unaziona katika uandishi wa mziki. Tulisema mziki ni kitu ambacho kiko imaginary, maana yake nini? Maana yake unakiwaza, lakini kuna kitu kinaitwa tempo. Tempo ni speed ya music. Kwa mfano nikigonga, hiyo ndo tempo yangu, sio? Katika tempo hiyo tutajaribu kufanya mapumziko yenye biti 4, yenye biti 2, yenye biti 1, yenye biti nusu na yenye biti robo. Kipindi kilichopita tulisema katika mapigo manne unafanya katika tempo yetu ile ya kwanza ambayo imepita unafanya ta, hizo ni nne, sio? Alafu katika mbili unafanya ta, katika moja unafanya ta, hapo unafanya tafa tefe. Unaona tumezigawa katika robo robo zinakuwa nne. Sasa katika mapumziko hizi unaweka vibration, unakuwa una hesabu kimoyomoyo au njia yoyote ile, wengine wanaguna you know, ni wewe mwenyewe unavyoona utakavyo feel mapumziko. Kwa hiyo labda muziki unaenda ta te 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 1 2 3 4 ta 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 te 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 te. Umeona? Kwa hiyo nimeweka pumziko la ukimya. Kwa hiyo inaweza ka sound hivi bila kuhesabu. Hapo sasa unasikia music tu unakaa kimya kimya, inaweza kaenda ta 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 te te ta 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 te te te. Umeona eh? Sasa katika sauti hiyo tutaweka pumziko la ngapi? La mbili, ambayo tunaita minimum. Kwa hiyo itakuwa ni ta te ta te ta te, tempo ni alright, ta te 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 ta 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 te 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 ta te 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 ta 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 te. Tuko wote sawa? Ehe, umeona? Sasa tunaweka pumziko la moja tuone rhythm itakuwaje. Ta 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 ti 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 ta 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 ti ti. Hapa tujaribu kuweka rhythm ya nusu. Kwa hiyo itakuwa ni twende taratibu zaidi. Ta ti, hiyo ndio tempo. Ta ti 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 ta ta ti ti ta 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 ti ti ti. Umeona hapo nimeruka. Katika robo hii nadhani itaweza kuwa presented vizuri kabisa kama tukiwa na mfano vizuri. Ndio hapo unaweza ukaona robo inavyofanya kazi au nusu inavyofanya kazi, sio? Sasa tunaenda kufanya zoezi la kupiga rhythm ili tuweze kuona jinsi ya kutumia mapumziko ambayo tumetoka kujifunza. Mfano wa kwanza huu tukiuangalia kwanza tunaona hauna mapumziko. Huu unatukumbusha jinsi ya kupiga rhythm peke yake. Kwa hiyo kama tempo yetu ni hii, hapo tutafanya kitu kama hichi. Ta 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 te.
Fa tefe. Tukija hapa, hii ni tukiangalia mapigo manne, pigo moja, hii ni rest, pumziko la pigo moja, pumziko la pigo moja. Kwa hiyo hapa tutafanyaje? Tempo yetu ni hii, na hii tumeona ni mapigo mangapi? Nitaweka kidole ta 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 ta. Tunaenda mfano wetu wa tatu, na hapa inakuwa ta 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 ta. Sasa unaweza ukajifunza jinsi ya kujifunza ni wewe mwenyewe kutengeneza rhythm zako, unaandika rhythm tofauti tofauti kwa kutumia maumbo ambayo umeyajua na unazipiga mwenyewe. Hivyo ndo njia pekee ambayo itakusaidia kuweza kuelewa rhythm hii. Na pia bila kusahau tuna channel yetu ambayo iko Instagram inaitwa Gitaa kwa Kiswahili. Kule tunaweza tukashare updates zozote na tukaweza tukawasiliana sote kwa pamoja. Hey guys,